Kuna hii habari ya NIDA, mheshimiwa. NIDA imekuwa tatizo katika jamii yetu ya wanamiaskron. Watu wanahangaika na NIDA. Mtu unaambiwa andika, jaza fomu, sijui vipi, imepanda imeshuka. Matokeo yake unafika wilayani unazunguka mara nyingi, mtu hapati NIDA karibu miaka au miezi. Kwa kweli hii habari ya NIDA sijui inakuaje mheshimiwa, hebu tusaidie kwenye hili, asante.
Swala la NIDA tumelichukua, kuna wataalamu wa NIDA pale ambao wapo kwenye ofisi ya mkurugenzi, tunaenda kulifuatilia kwa sababu tunakaa nao pale, tutaenda kuambia.
Kaimu mkurugenzi, hili sio hata la kusema baadaye baadaye. Hii watu hapa wako zaidi ya 1000. Mtaalamu wa NIDA Jumatatu mpaka Ijumaa aje hapa mmalize, watu wapate huduma. Hili mbona kama wataalamu wako ofisini na hapa kuna watu 1000. Sasa nauli yenyewe hapa imepanda na tunaangalia watu wa LATRA watu wanavyoonewa, shilingi 5,000 kutoka Miaskoni mpaka Katishi. Hii haiwezekani. Halafu bado usafirishe watu 1000 waende halmashauri, wakati tunaweza tukamtoa mtaalamu mmoja au wawili wakaja hapa wakaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo hili sio la baadaye, hili kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa mkajipangia utaratibu, wananchi hawa wapate huduma, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameleta vifaa na wananchi wanachotakiwa kupata huduma. Hili naomba mlichukue mkalifanyie kazi.
Sawa mheshimiwa, hilo nadhani tutaenda kulifanyia kazi na kuanzia Jumatatu tutajipanga kuja Measkron kama ratiba yao itakaa vizuri kuanzia Jumatatu.
Mimi naitwa Nicodemus Marki. Mheshimiwa Mbunge, tunaomba ile daraja pale ambayo ya nguvu ya wananchi ambayo sasa na wewe ulikuwa umeweka mkono, ile daraja ni tatizo, na hata sasa ningeomba kama kutakuwa na uwezekano tupate hata moram kutoka pale lami kufika shule ya msingi Mara pale, watu watakuwa wamepata nafuu, kwa sababu hata sasa pale hata kama kungelikuwa na mwanamke mjamzito usiku unampeleka, huwezi mpeleka hata kwa pikipiki, kwa mvua ikishanyesha pale ni tatizo.
Pale kwenye daraja mheshimiwa, kama utakumbuka, tulizunguka baadhi ya wajumbe na mwenyekiti wa kijiji. Tumetembea tukapata mifuko 20. Katika mifuko 20 wakati tunaendelea na kazi, tukamwomba mheshimiwa mbunge akatupa mifuko 10. Hiyo mifuko 10 wakati tunajenga ilikuja nyuma nyuma, tukaweka store. Mifuko ikaondolewa, mifuko 10. Mheshimiwa, bahati mbaya mwenyekiti wa kijiji hapa leo hayupo, angeeleza. Mifuko imechukuliwa, imepotea mifuko 10.
Ngoja kwanza, ni ile mifuko yangu niliyowapa.
Ile 10 tumetumia moja, 9 zimechukuliwa. Serikali ya kijiji inajua. Sasa tunaomba msaada. Zile tuhuma za mwenyekiti wa kitongoji ijibiwe, tuhuma ikijibiwa si tunaendelea na mwenyekiti wetu.
Mfuko wa jimbo nimewapa simenti 100 na nikazileta mwenyewe shuleni pale. Niliambiwa kama nimeleta, hamjaambiwa? Niliambiwa, hamjaambiwa? Wenye vitu wa vijiji, Mheshimiwa Diwani, fikisheni taarifa ya vitu tunavyovileta. Hapa nimewapa mifuko 100 kupitia mfuko wa jimbo. Lakini hapa mna vile vitongoji vitano vya umeme. Hapa kipindi hiki kifupi ambacho tumechaguliwa hapa, Mheshimiwa Diwani, kipindi cha mvua lilikuwa inaitwa daraja gani lile? Ile korongo gani ilikuwa imechimbwa? Niliomba nguzo 10 na nikazipata. Mheshimiwa Diwani na wananchi wako. Hivi jamani, nije nibebe nguzo? Nimeshawaombea, nimezipata, ili mpeleke pale mzipange kwa kipindi hiki cha dharura tuweze kupita. Jamani, nikabebe nguzo? Mheshimiwa Diwani, siku zile tulikubaliana kesho yake ukachukue nguzo. Uongo kweli? Mheshimiwa Diwani na serikali yako, utelezi umeisha. Wewe ni jembe, ni mchapakazi na unamkiaga nyumbani kwa Asia kusema matatizo, na ndio maana nikakutafutia nguzo. Sasa nendeni mkachukue nguzo, mtandike, watu waweze kupita kipindi hiki cha mpito wakati tunatafuta fedha za barabara. Dr. Samia Suluhu Hassan yupo kazini. Nachotaka kuwahakikishia, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake kinaona hali ya barabara. Hali ya barabara sio kwetu sisi Miaskron. Hali ya barabara sio kwetu sisi Hanang.
Hali ya barabara sio kwa mkoa wa Manyara. Hali ya barabara kwa sasa ni swala la nchi nzima, kila sehemu, kwa sababu ya mvua zilikuwa nyingi, zimeharibika, na katika kuharibika kwake tayari bajeti zilikuwa zimeshapita, na sasa tunaendelea kuisukuma serikali, tunapitisha bajeti ili tuje tufanye kazi. Hapo vipi?
Hapo sawa.